What's up, good people? It's your boy Conley Mbagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, mambo poa kabisa mzee, na wewe?
Mambo shwari eh? Ah, niko fiti na hema kizee ka Simba.
Ah, usijali. Ah, mwanaume lazima ni kuhema kama simba.
Safi safi safi.
Eh.
So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Leo Compass wache tupeleke kwa self proclaimed billionaire Mr. Raymond Nduga.
Ah, what happened eh?
Nduga, his new girlfriend alitafuna mabenglele maboli.
Wabolingo nangai.
Na unajua hii kimutu, is it a year and a half? Some clips zilikuwa zina go viral. Alipiga the wife hadharani mbele ya watu.
Yeah, hizo video zilikuwa zinatoka bwana, nampiga namvuta nyele nini, toka hapa.
So huyu mtu, huyu self proclaimed billionaire, wa tabia mbaya, wa bad manners, kwa sababu hizi bengo zinaumwa kama uko wapi,
Hiyo pengine ilikuwa ni blowjob devo alikuwa alisema wacha nitakutegea, so umenipiga.
tabia mbaya,
Juu huyu jamani mtu anapenda violence sana.
wa vita, wife batterer,
Anapenda violence sana, mtu wa vita. So akasema wacha tu nitakushikia pale kwa kitendo cha ngono.
Kwa tabia yako mbaya, kwa tabia yako tu mbaya,
Sasa umefika hapo, nyonya huku chini.
ongeza
Ah, unataka sawa.
mimi, unajua nini, I don't advocate for violence, eh? Lakini huku gumutu guna tabia mbaya sana.
Lazima awe amemistreat huyo dem sana. Ah, pengine kama kumpiga nini.
Yes, kwa Facebook page handle yake kinasema, kilianza hivi kikuliandika, nilidhani nimepata bibi, kumbe ni dick eater criminal. Bwana, kama sio Simeo Ochieng kutoa Slinad Sylvia Omulo from my dick, angekula mpaka balls na bado angezitafuna kabisa
Ngezigrind kabisa kwa mdomo.
juu ma five. Kuna vitu zingine sisi ni mamen, kuna vitu ukisha mari haufai kuambia wife yako afanye vitu za ufala ufala, unasikia?
Asini starehe, wanasema hiyo ni starehe.
Sexual pleasures, vitu zingine unafaa unakazia, eh?
Waswahili wanasema starehe ni ngono ni uchafu.
Oh, okay.
Ngono ni uchafu, so lazima.
Sasa huku gumutu ni gumutu kuchafu sana ama nini? Kwa sababu mimi sioni huu mdema alitafuna hizo vitu, huu mdema alitafuna hizo vitu.
Unaona ile tabia yake ya kwanza, alikuwa na frustrate huyo dem. Ndo alikuja I think kwa huyu wa pili kumuonyesha. Sasa huyu wa pili akaniambia pengine akasema mimi utanifanya kama huyo.
Mi nitakuonesha.
Mimi nitakuonyesha.
Nimeona kwa Kijadhe, niliona hiyo clip kwa Kijadhe, wanaongea tu na Kijadhe hapo tu. Oh, nasikia tu wanasema vampire, vampire, vampire. Na kwa huyo mdem. Hey, huyo mdem ni noma.
No, huyo dem ni mjadhe mwenzao ama?
Sylvia Omulo.
Yaani karibu nifikirie ni Mbaluya.
Nimekishika. Sylvia Omulo, no, huu ni mjadhe. Sijaisikia Muhala anapiga blowjob.
Ah, wako bwana baki.
Wahala hapana mzee, wahala hapana, hapana.
Wako, acha kutetea wako bwana wako.
Sijaisikia.
Tena wana seti kitu proper.
Uongo, sijaisikia.
Ni vile wajui lakini wako.
Wahala ni primitive. Hao tu wako kuna jina hapa.
Labda waocha lakini wa mjini.
Wahala hakuna, hakuna, hakuna.
Ah, wa mjini
Hapo ndo washikia bond.
wako baki.
Yeah. So
Tena hatari, wao wa mjini sasa ndio hatari mzee.
hakuna. Hizi ni tabia za Waluoja na Wakambote.
Hapana baki, usiwasingizie. I think tu ni tabia ya kila mtu pengine tu.
Wakambote. Alafu na vile pia unawatetea na wataita.
Mapenzi ni uchafu baki. Mapenzi ni uchafu.
So mimi Hatuwezi advocate for violence.
Yes, fit, yeah.
Lakini by the look of things, huyu self-proclaimed billionaire yuko na shida.
Yeah. Kuambia Bagi alikuwa shazoea ile tabia ya nyuma, alileta sasa kwa huyu mwingine mpya.
Na is it anatembeanga kwa ondedhe? Okay, wacha tuseme maybe iko kwa blowjob. Basi kinatembea kwa ondedhe.
Bagi, huwezi hata kama unatembea ndethe utaishikaje? Utakuwa able kuishikaje hiyo kwa ulingo na ngapi?
Can you imagine?
Hiyo alikuwa katika tendo.
Yani unaenda kurukia, yani aturukie hivi ushike uwe kwa mdomo. Ni ngumu.
Si unajua ile hata wakati bado haijastedi huwa inakwanga ndogo. Sasa atairukiaje? Sasa hiyo walikuwa kwa tendo, na huyu demu alisema mimi ndiye revenge tukiwa katika tendo.
Na tena au dem akachukua simu yake kimutu akilia huko, hey, hey, hey. Jamaa dem akachukua hiyo simu akajitumia machapa, akavunja hiyo simu akatupa.
Akaishia. Alikuwa ataka huyu jamaa adai. Oh yes.
Na huyu jamaa unajua alikuwa na best yake hapo, sijui alikuwa na best yake ama brother yake.
Ndani ya hiyo nyumba. Kwani walikuwa wasikii?
Kwa sababu anasema hiki jamaa kimesema bwana, kama sio Simeo Ochieng kutoa Silvio Mulo from my dick, angekula mpaka my balls. Huyu jamaa alikuwa hapo. Inaka jamaa alisikia manduru, wai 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 wai, jamaa akamkucheki, akapata tu mdem.
Ameishika kuishika proper.
Ushaona paka kikula yake ngumu. Tena change zaidi nyingine. Oh, pole pole self proclaimed billionaire. Pole sana.
Lakini hiyo tabia yake mbaya. Mimi hata simwambii pole. Hiyo tabia yake mbaya.
Unajua tena, unajua ma 5 kuna age ukifika, unajua nini manze?
Vitu zingine utakani kuona tu.
Yeah. Kuna age ya matini na kuna age ya mtu mzima. Si ni ukweli?
Kuna maeji sasa hiyo kupenduana mpaka mnabingirika, mkitaka mnapanda juu ya mabati
Hizo sasa, hizo za watu wadogo,
na kuna time Na age ikifika tu mdogo mdogo.
Unachorea unaona tu hey, hii manze, hata nguvu ya kupindua pindua hiyo itakuwa ni noma. Okay, another sad story manze, jamaa fulani anakuwaga na sauti fiti sana. Oh, kifo ni uchungu sana.
Sote tunasema hiyo ndio njia. Hiyo ndio njia Bagi. Hatujui ni lini, lakini hiyo ndio njia mzee.
Veteran radio presenter and actor Edward Kwach passed away this morning.
Alikuwa msick nini?
Alikuwa msick, meningitis manze. Meningitis. Unajua pia
Hiyo meningitis imekula watu Bagi.
leo meningitis ni nini?
Imekula watu sana.
Ni ugonjwa ijifichi juu this guy has money, man. Akienda tu hosi nzuri, obvious hata insurance yake ni nzuri.
Na mkava fiti.
Sasa hiyo hosi fiti yenye alienda ilishindwa kudetect meningitis or what happened, man? Eh?
Sometimes sijui tuseme madokta wa Kenya ama siku ilikuwa imefika.
Ama siku ilikuwa imefika.
Sometimes siku baki tu tuseme tu ilikuwa imefika. Unajua kifo inakuja na kisababu. Kifo always inakuja na sababu.
Kifo inakuja na kisababu.
Lakini time ilikuwa imefika tu.
Au jamaa sauti yake ilikuwa safi mzee, eh? Akiongea tu hivi yani, hata kama una karedio kadogo inakubali hiyo redio inatoa bass.
Nasikia sio yetu ya Aziz za kucrack crack. Soprano.
Yani redio ndogo akibonge hiyo redio iko na ufa.
Hello.
Anyway, mambo ni hayo, kifo ni uchungu, but what can we do, man?
Time ikifika imefika baba. Sagodi akisema tu wewe nakuhitaji sahi.
Unajua hii death manze, unajua hata ingekuwa inakam. Afadhali hata ingekuwa inauliza mtu maswali ama mtu tu ana fly anapotea. Inakuwa tu huyu jamaa manze alifly. Tutaona na yeye, eh. Lakini manze kuzikwa, hii kuzikwa ni uchungu mzee. God at least God achange tu hiyo kitu. God achange hiyo.
Iliandikwa itakuwa hivyo.
Ai. Yo. It is not nice oh.
Yeye alipitia hiyo. So lazima nyinyi pia mpitie hiyo. Msikie hiyo pain.
Ai, tunafaa tu fly. Ama inakuja na kuuliza yes.
Leo nataka kudedi. No, I'm not ready to die. I want to live forever. No, you must die.
Kila mtu atakuwa na kataba ki. Hakuna mtu hapo. Wewe una hata mapastors ikifika wakati huo hataki kusema, ndio wanasema kuna dhahabu.
Kuna dhahabu huko lakini si hakuna bodyguards. Bodyguards fuata sisi kweli kweli.
Na wanasema kuna dhahabu.
Pastor War, kabla umfikie bodyguards 100. Pastor Natasha, kabla umfikie bodyguards.
Yeah. Nao ndo wanatuambia ati kuna asali huko na sijui maziwa aina gani.
They are cowards, man. Hugwash. Na unapata tena kuna story ingine imeleta moto, Mr. Conley Matano. Hii story ya Blood Parliament.
Yeah. Nilikuwa naona hiyo documentary jana bagi.
It is saddening, man.
Ah.
It is saddening. And then kuna mixed reactions za Kenyans. Kenyans sijui wako na ushenzi ama nini. Mtu kama Francis Gaitho anatukana kina Hanifa.
Na mbona anawatukana kwa nini?
Yeye na Boniface, sijui, I don't know what's wrong with Gaitho. Anawatukana,
Na mbona anawatukana why?
wanasema hizo vitu. Sasa swali ni hii. Uko jealous na Boniface Mwangi?
Hakuchukuliwa yeye, alikuwa anataka ahojiwe juu yeye hakuwa kwa ground.
So wanasema bibi ya Boniface Mwangi anafanya BBC. So what?
Sasa inajalisha nini?
So what?
Hiyo ilikuwa ni story, lazima ilikuwa ikwe.
Yes. Hiyo ni story. Samuel Mwaure anazusha, mbona hakuwekwa kwa limelight? Sasa watu wanamwambia wewe vile ulibetray Jens, hiyo ndio sasa zawadi. Unge stick to your cause, bado ungekuwa na fight for liberation, wangekutafuta kuho, lakini wewe sasa una dine na government.
Hakuhoji. Sasa unataka uitwe. Nimesikia paka huyu nani MP. Huyu MP alikuwa hajatairi aitwa nani huyu jamaa?
Kaluma.
Kaluma. Huyu MP anasema inatakana ati nani BBC iwe banned.
Kaluma fala. BBC. Ibani huko Luoland.
How?
Ibani huko Luoland.
How?
Kaluma is just a sick bastard. Kaluma ni mtu tu fala.
Ibaniwe how?
Now, hata ule mtu anafuatua reason na Kaluma. Okay, ikwe banned kwa sababu gani? Wame air hii kitu.
Ni makosa.
Blood Parliament. Haya, makosa gani wamefanya? Ilifanyika hivyo ama ikufanyika? Waliongeza chumvi ama hawakuongeza chumvi?
Hakuna. Oh, si ndio jamaa wa kulamba.
Yes, hiyo kitu ili happen ama haiku happen?
Analamba.
Yaani kuna ma MP wengine, unajua the more wanaongea mambo kama hiyo, the more tena Kenyans are angered with their sentiments.
Juu nafikiria huyu jamaa yuko lani, lakini anafikiria, yani anafikiria kiustupid.
Akili maziwa lala manzi.
Wewe unashangaa ama hizo certificate zilikuwa imbo.
I'm telling you, you can be learned, but you are a fool. You are a fool kabisa.
Bwana. Kuna watu wengine wanaongea unashangaa unaongeaje.
Yani badala u think positively, yani wewe think too trash. All through, kama Robert Alai, big head with nothing.
Si wanalamba.
Ati oh, mulikuwa mnadhani kuingia parliament ni sijui alitumia kai. Yani watu wanadhani hii death haitakujanga kwao, itaendanga tu kwa watu wengine.
Sijuzi hata alionyeshwa. Sijuzi alionyeshwa kuwa death iko.
Death iko.
Tena ikaingia kwa familia yake.
Mimi manze sijui, I don't know what is happening.
Yaani hao wakisharidhika wanaweza kuongea anything. Sababu wanajua analamba kuna doa na get.
Can you imagine?
Sasa hawajali, hawajalingi
Unajua kuna narrative hapa Waafrika. President na parliamentarians ni wafanyikazi wa Wakenya, wa wananchi, wa raia.
wa wananchi, wa raia,
Ni wafanyika?
wafanye kazi.
Si hao, sisi ni wafanyikazi wao. Hao ndio wafanyikazi wetu.
Sasa hao wametuchukua sisi hivyo.
Yeah, sasa hao wanaona hao ni kama ndio wametuandika.
Wametuandika. Watu tuambia kitu ni tufanye, tusikize. Juu hao ndo wametuandika.
Unapiga huyu jamaa mchuma ya kichwa, na ndio sasa walikuwa wanatoka parliament.
Sio alikuwa anatoka, hata hiyo ilikuwa inaonyeshwa tu vizuri vile alikuwa anatoka.
Wanatoka manze. Watu wanatoka alafu una mada.
Ingekuwa hata wanaingia ingekuwa kesi nyingine tuseme kidogo.
Haya, hata wakiingia walidhulumu nani huko ndani ya parliament?
Na kulikuwa hakuna watu au ma MPs walikuwa washaenda.
Waliumiza nani? Yes. Washaenda, watu wanafanya job hapo wameenda.
Wameenda.
So mnawapiga risasi kwa sababu ya nini? Wanaenda kuvunja vitu, wanaenda kuvunja meza, wanaenda kuvunja nini? Gate.
Nini hiyo ninafanya paka
Yani gate na kukula mchele parliament ndio inafanya mtu anapigwa risasi.
Jamaa hata unaona jamaa hata alikuwa anaonyesha jamaa hata hasikii. Jamaa bana kuua watu, mtu ana kuua kumbe ni hivi hivi yani.
Can you imagine?
Yaani mtu hata hasikii kitu
Can you imagine? Paka unapiga magoti ndio uue.
vizuri.
Unajua kuna kitu watu waelewagi. Hao watu walifanya hivyo, maisha yao ilichange saa hiyo saa hiyo. Hata saa hii hao watu ukiwaona njoo hawa utaona wanaishi maisha ya shida.
Mbaya.
Once umemada mtu, umeweka kichwa ya mtu chini, saa hiyo saa hiyo maisha yako inabadilika.
Hiyo damu na change.
Inabadilika.
Hiyo damu ni nzito my friend.
Yes. Wewe sasa hii damu ya watu iko juu ya familia yako yote.
Yote wameibeba. Plus we mwenyewe na we mwenyewe utailipia hapa hapa kwa dunia.
Plus wewe. Eh?
Kwa hii mchanga utailipia.
Manze, it was so painful, it was so sad. Sijui tutumie jina gani ingine, it was bad, bad, bad.
Tena mtu hataki kufanya kitu, haja kuibia, haja kutukana.
Hajakuibia.
Eh?
Yani tu ni kuvunja gate, kuingia ndani. But what I know, there are some few policemen wenye wanakuwa tu assigned, few, hata maybe hawajafika 20. Hao ndio kill team ya president. Kwa sababu wakiingia, there were some plain clothes. Wamejifunika paka, lakini walikuwa na shoot wapi? Juu.
Tata, tata, tata.
Toto wakisonga wakienda, tua tua. So huyu mmoja out of 15 20, huyu mmoja alikujaje kumada?
Na alikuwa anasema ilikuwa ni army.
Na alikuwa ni army.
Army.
Kenyans, kuna Kenyans tu wajinga, badala waangalie ile kitu BBC wameleta, wanatuonesha investigative yao yenye pia IPOA imeshindwa. Kenyans wanatoa makosa BBC. Hiyo ni Mwafrika. Mwafrika nywele ngumu, Mwafrika aski.
Ndio maana unaona wanataka kumtoa Traore.
Ivory Coast, Mwafrika na nywele ngumu.
Hiyo nakwambia.
Unapiga ndugu yako unaua kwa sababu ya mzungu.
Si mzungu hii.
Pesa.
Pesa. Shapatiwa kitu sasa.
Now, kuna statement Maraga alitoa. Former Chief Justice David Maraga. The documentary released by BBC Africa Today should prick our conscience as Kenyans. The right to picket is a constitutional guarantee which was violated. Unaona? So, kama huyu ni Chief Justice aliona na akakashifu, we Mkenya tu wa kawaida, Robert Alai, Francis Gaitho, watu wamjui law,
Mdomo tu mwingi.
ni mdomo.
Kuna vitu zingine baki unatakana utumie common sense.
Kaluma, ati Kaluma ni MP.
Na tena na reason vitu
Ana reason yani,
kama bonzo kabisa. Kuna vitu zingine hata hitaji ufikirie sana baki vile tunasemanga.
Haufai kufikiria sana.
Usifikirie sana. Eh? Unaangalia kitu ambayo ina make sense tu.
Kufikiria sana unaharibu. Kuna kitu alisema hapa huyu Maraga.
Hawa watu hata wanachokesha akili.
Alisema, those behind this violence, violation of the constitution and the rule of law are reminded that although the wheels of justice may grind slowly, we will eventually have a leadership that will hold them accountable for their actions.
Lazima itawafikia. Lazima itawafikia.
Ya sahi haitafikia.
Haya, jana wase sita wamemandwa juu ya shamba huko, is it ni Ngong? Yes, hiyo place ni jina yake pia ni ngumu. Hiyo jina ni ngumu sana.
Sema tu ni Ngong tu.
Ngong. Now leo IG amekuwa huko, huyu jamaa wa EACC, ni EACC ama amekuwa huko. Nani mwingine pia huyu, kuna ma MPs pia fulani wamekuwa huko. Cheruiyot. Wanauliza mapolisi, yani mnapiga mtu risasi ya kichwa, mnaua. Yani una aim unaua. Huyu ni Cheruiyot anabonga. Na Gen Z walifanywaje? Juu hawa ni wakale. Ndio anasema hivyo. Huyu mtu si mkale, huyu mtu ni Mkenya. Gen Z ni Mkenya.
Wote tu ni Wakenya.
Lakini sasa vile wenyu huko wamepigwa risasi ya kichwa, sasa ndio unaenda kuuliza, yani polisi anapiga mtu risasi kwa kichwa how? Siku ya Gen Z waliongea.
Alikuwa amenyamaza. Hata kuongea tena, wao ndio walikuwa wanaongea mbaya.
Na hiyo kitu itena imekuwa minus kwa nini za Ruto. Votes za Ruto tena zimeenda na ni wakale. Zimeenda.
Sisi tunaomba tupate tu president fit.
Hii mambo,
President tu fit.
oh, hii kitu inaitwa, oh, ni Kilgoris, not Ngong, Kilgoris, Narok County. Inajiita Angata Barikoi. Na hao watu they are claiming that they were given those lands 30 years ago by Moi. Na mpaka wako na title deed.
Sasa hiyo shamba ilikuwa inaenda kwa nani?
Ruto, they have said it. They have said it.
Wenyewe.
Ruto anauziwa shamba sijui na nani hapo. Sasa unamuuliza Ruto anauziwa shamba yenye watu wako na title deed. Hii tamani ya nini mzee?
Kipesa mzee, hata mtu utakufa utaiacha tu hapa.
Tupende kidogo mzee.
Hata kaburini hautaenda na pesa. Na ukienda na pesa utaandikwa tu check weke huko chini. Si pesa utaenda nayo. Hii nini yote hii pesa tunatafuta na fujo na nini?
Do you know ya kazi gani? Ya kazi gani paka
Na mko nayo tayari, si ati hamna, mko nayo tayari.
kuna leaders huko wameleta noma sana. Wameleta noma, na kuna one of the guys mwenye shamba yake inaenda alibonga sana, ana machungu. Amesema yeye shamba alinunua na pesa mingi, mtu aende amtoe, watakufia kwa hiyo shamba, watadaia hapo.
Jubagi, ulitoa pesa yako yote, una shamba nyingine. Watu wanataka kutoa.
Hauna ingine. Sasa uende wapi?
Wewe unataka waende wapi?
Hata afadhali waseme kuna compensation, shilingi kwa shilingi ama shilingi kwa mia.
Acha hivyo, shamba mtu unaenda kuchukulia nini? Shamba mtu unaenda kuchukulia nini?
Si tamaa. Sasa wanaona watu hawana power. Sasa ile kitu iko, wacha tuwafurushe, wacha tutumie nguvu yetu.
Hey, gava iko na ulafi sana. Ulafi.
Wacha tutumie nguvu yetu.
Lakini wajua wafaa wajue. Kuna entry na kuna exit. Ile siku ile watatoka.
Power is temporary.
Oh.
Power is temporary.
Hey.
Kama Biwott mpaka ya center yake ikauzwa. Biwott, total man.
Hata tusiende mbali, waulize unye sai.
Hey, yuko kando tu anajionea.
Ulize unye.
Power is temporary.
Hakuna kitu inaenda mpaka mwisho.
Mimi nimeona hiyo watu sita deep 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 chini. Six people.
Hiyo ni makosa sana. Kosa.
Family za watu sasa wanalia.
But anyway, malipo ni hapa hapa duniani tu. Mungu atalipia.
Haya. Compensation watapewa. Unajua ni uchungu sana.
Na nani? Nani atawapatia?
Hata hakuna ni uchungu mtu kuuliwa.
Hii gava.
Hizi bunduki hizi na risasi zimetengenezwa na zikanunuliwa na serikali ya Kenya, si ya kuwa Mkenya.
Ya kutulinda. Si ni kweli?
Na kuwa enemies.
Na kuwa enemies. So farmer huenda kupiga risasi farmer. Mtu anapiga tu hey, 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 hamtachukua shamba yangu twa.
Nakwambia Mungu ni nani? Mungu ni nani baki? Italipwa hapa hapa tu.
Ni sawa. Wenye
Before walambe chini waingie kwa 6 feet under, watailipia hapa hapa tu wakiwa wazima.
ambapo wasidai kabla hawajalipa.
Ah, sahi God wa sahi. Unailipia hapa hapa. Before uingie 6 feet under.
Walipe, watulete isay ama documents ya kuonyesha wamelipa deni zao to sign ndio okay, now you can die. Now you can die.
Unaweza kufa sasa hivi vizuri sasa. Tumekuacha uhuru. Na huko huko chini ukutani uende sasa kwa sheto pia naye akudiscipline.
Kwanza yeye atakwambia, atakuangalia tu hivi.
Karibu.
Sasa wewe uliua watu wa Mungu, tunakuja kwangu. Nitakutesa paka uone. Unajua mimi Mungu ndo aliniumba. Kuja hapa. Cha. Unachomeka lakini yani aubani unasikia tu uchungu. Yei, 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 yei. Ule mdosi wa Lazarus. Saliambia hata Lazarus amtumie tu yani katone tu kamaji a cool down.
Ate chembe kama maji.
Huko ni ndiambo.
Uchungu itakuwa hivyo.
Huko hell ni ndiambo.
Moto usioisha uchungu.
Moto usioisha na uchungu usioisha. Uko, can you imagine?
24/7 mzee.
Uko kwa oven. Unacheki videki.
Inaiva.
Inaiva. Lakini wewe udai. Juu umepepeta innocent people.
Mimi nakwambia damu ya mtu baki ni strong. Ukiua mtu ujue, yani wakati unaua roho yako nyingine inatokanga.
Alafu
Wakati unaua karoho kanatoka. Hizo utazilipia zote.
utalipia. How you cannot go scot free.
Zote.
Ati unazima mtu mzima ama hata mtoto una mzima.
Hata kama mtoto, roho ni roho, unaua.
Mungu amejenga huyo mtu. There is a time we talked here tukisema about kuna watu wanasumbua Mungu. Mungu anakuumba, anakupatia shamba, lima vitu zako, lisha familia yako. Na kuna mtu anakuja anaua huyu mtu. Unapatia Mungu stress.
Kazi nzito sana.
Sasa tena anashangaa, wewe sasa umemada huyu mtu. Huyu mtu analisha watu wake family.
Nataka waende wapi?
Sasa ndapangaje? Ni tena naweza kupanga wife yake na watu huyu.
Yaani anapatia kazi tatu kwa pamoja.
Noma. It's like uko na biz. Hii biz unaomba kila siku, Mungu nisaidie. Mungu chunga biashara yangu. Yes, Mungu anachunga. Lakini wewe unatokea huko unakuja kuharibu biashara huu mtu. Unapatia Mungu tena stress. Yaani wewe.
Hata mpangaji tena nafikiria vile atampanga.
Can you imagine?
Yo umeharibu sasa.
Umeharibu sasa ile kitu na huu wakati wa mwisho. Nakwambia Mungu atakuwa anakaa tu hivi.
Hata watu wana noma. Na register.
Kuja kuja.
We hata usiongee we pita ukiendanga huko. We, nenda, nenda.
Kwanza nasema tu wewe ulinisumbua sana. Ulinisumbua. Ulinisumbua, piga magoti. Leta nyaunyo. Piga na nyaunyo ya Mungu ni ya lightning. Unapigwa 10.
Na wajua bagi kuna wale wengine hata Mungu hatatakubali waongee. Kuna wale hatakubali hati wajitetee.
Hello. Hey.
We unaona hiyo njia? Fuata hiyo hiyo ukiteremka huko chini ukienda.
Fata fata, enda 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 enda.
Enda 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 enda, sitaki kusikia story zako.
Hata usiangalie nyuma.
Ah, wajua kwa nenda.
Na unapigwa tu ma lightning. Oh, pia pia. Pia pia.
Una
Pia wai wai. Mungu nisamee. Siwezi kusahii sahi umekuja hapa.
siwezi.
No, ungeomba msamaha kama uko huko kwa ardhi. Sahi umekuja.
Tena unayo oven iko tayari huko moto hiyo moto sio wisha.
Angel Gabriel, piga mtu.
Aende huko.
Piga piga kabisa. Na unajua yeye Mungu ni mimi najua kiboko ya Mungu ni ndiambo.
Anoma baki. Noma.
Kiboko ya Mungu ni ndiambo.
Hatari, fire.
Can you imagine alipiga tu shetani teke.
Ndio.
Shetani akatoka akianguka kama moto.
Pungulu.
Na ni buti tu.
Peke yake.
Sasa kiboko. Kiboko. Our politicians are
Unajua au wanacheza na God, hawajui God ni nani.
wanacheza.
Hawajui God ni nani. Wacha waonyeshe.
Mi ndo God, ndo atajua. Na atawaonyesha.
Huyo mtu ni noma.
Mimi nakwambia atawaonyesha baki.
Mtu shetani anagwaya. Mtu shetani anagwaya ndio wewe ati politician. Unaenda unacheza kwa kanisa yake hapo kwa madhabahu una dance, watu unaongeongea ufala.
Atawaonyesha, atawaonyesha mimi ni God. Mimi ndo mwenye dunia.
'Cause I don't understand. Farmer, mtu anaenda tu kulima, kulima tu.
Kulima. Na hiyo chakula ukumbuke analima hiyo chakula ndio ifaidishe watu wote. Ndio hiyo chakula ikichukuliwa wako ikuja Nairobi ama ikiuzwa wapi, si imesaidia mtu?
Yes. Unajua hii chakula unapata imetoka mbali sana.
Wapi? Mbali.
Mbali. Na ndio wewe sasa umeweka kwa jikoni yako sasa, unaikatakata ukipiga ka whistle whistle hivi, imetoka mbali.
Ndio imefika mimi.
Na pale imetoka huyo mtu anataka kunyang'anywa hiyo shamba. It is wrong.
Watu wako heartless sana.
Yaani ni kuonesha law haifuatwi Kenya.
Haifuatwi bagi.
Juu this guy alilia akasema Ruto hawezi ninyang'anya shamba yangu.
Si tulisema bagi. Wakati wataanza kufata law and order, hii nchi itanyoka.
Itanyooka.
Itanyoka.
Itanyooka. That's why we are voting for Matiang'i. It's not Matiang'i, not Matiang'i. Me, I'm voting for Maraga.
Mi hata mi nikwambia nani wangu. Oh, Babu Owino akisimama president, for president nitampatia.
Achana na huyo mtu bwana. Huyo mtu anatetea Raila. Achana na huyo mtu.
Mi nani Must Go asimame na nani Ruto asimame na Babu, tapatia Babu.
Mimi sitaki mtu wote amejikuza na Raila manani. Ama Kalonzo Musyoka kama Mudavadi, hapana.
Lakini kama sasa hao ndo wamebaki utapatia nani?
Maraga yuko.
Tuseme Maraga apigani.
Maraga yuko bwana.
Tuseme apigani.
Hapana yuko bwana.
Aseme sasa nimekuja nimeona, wacha ni support Kalonzo. Unaweza du.
Yeye pia tutampiga msomo mpaka hata sidhani anaweza fikiria kitu kama hiyo.
Anaweza fikiria.
Juu asijaribu kufikiria kama politician.
Politics ni game of chess bwana. Anaweza piga mahesabu yake akuta ingiani.
Hawa watu hata leo wamemeet, eh?
Ikabidi awajoin.
Leo Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Linturi,
Martha Karua.
Martha Karua. Kumbe umeona hiyo nini? Umeona na huyu anaitwa nani huyu? Huyu jamaa anatembea na kina huyu Mluya huyu wa Bungoma ama ni nani?
Taji huku nani?
Huyu a man with Queen's English.
Aitwaje huyu?
Wamalwa kijana.
Mwalwa.
Nani, Wamalwa, eh?
Nimeona hapo pia.
So hiyo ni threat tosha. So kwa hiyo team inakosa tu Maraga na Omtatah. Hiyo team ikaeka tu Maraga na Omtatah hapo. Na Maraga kwe top. Ruto hata unaona hii 2027 hata simama. Atasema tu I'm resigning, I'm resigning. We should know there is no need of us misusing money with IEBC. Eh? Me, I'm resigning. And I'm running away also. I'm running away. I'm running away. Pyung, helicopter ama jet ameng'ada.
Inatakikana kikosi cha nguvu.
Ni kama ile ya 202.
Alafu apigwe backup ya nguvu. Unaona ya tu vile ilivyokuwa.
Yeah.
Hata wenyewe hakuona kitu.
Oh, nini hii ya Moi yaking'olewa. Ilikuwa Pentagon.
Si ilikuwa Uhuru aliyekuwa hapo.
Aliyekuwa Uhuru.
Aliona fire. Mpaka mwenyewe alikubali asubuhi na mapema.
Watu walikuwa wengi.
Nimekubali defeat.
Mpaka motorcade ya Moi watu walikuwa wanadandia, inasonga. Watu wanadandia. So hii ndio inakam.
Sasa hiyo ndio inakuja.
Me, I'm telling you the truth. Sasa hata Ruto iko tu hivi. Maraga, Omtatah. Hey, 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 let me resign, let me resign. Wakina Aden Duale mbio Somalia, Kenan Somalia.
Na wasiwe na tamaa.
Wale watu wanazunguka Murkomen aende hata Sudan. Yani they will scatter.
Na wasiwe na tamaa, wajiorganize tu vizuri vifiti. Wajiorganize fiti, wapange tu na ni yao fiti.
Ile kitu iko, sisi wa Kenya ndio tutawapanga, hawa watatupanga. Pali watakuwa na ofisi yao. Sisi Kenyans tutaenda tu hapo to storm. Tuwaambie tunataka hivi, hivi, hivi.
Si nyinyi mnatupanga.
Sisi ndo tunawapanga.
Sisi ndo tunawapanga. Hatufai tuwachie hiyo room ya tiao watupange. Ah ah. Tumeona vile hii Kenya imeenda, tunajua hii Kenya rules ni nzuri, the rules of law ni poa, but implementation ndio hakuna.
Na watu wazuri ambao wamefanya kazi vizuri kwa gava tusiwakose kuwaregesha.
Yes.
Kina Sifuna au
Watu wanapigania watu.
Tusikose kuwaregesha ile timu nzuri akina
Salasya pia.
Salasya.
Lakini sasa huyu Salasya pia naona ni kaa bonzo ama nini? Sasa huyu bonzo tena.
Bonzo, lakini anafanya, ana do job.
Kufanya kazi si shida.
Mistake pia anaweza fanya kama binadamu.
Lakini mawazo yake ndio sasa pia inaanza kwa questionable. Saa hii jana amesema yuko ready, yeye anaenda for presidency.
President naye hawezi.
Sasa nani ana advise huyu kijana?
Hiyo naye hawezi.
Eh?
Hiyo abaki tu aingie,
Wewe liberate Waluhya huko Western yote, Western region watoke kwanza ODM. Tunataka ODM ibaki shell. Unaona?
Yeye aingie UMP, UMP ndio inamtoshea.
Haya.
Kwa akili yake UMP Hata Senate sidhani kama hapo, eh?
UMP tosha. UMP arudie tu hapo. Hapana, arudie tu hapo UMP. Once actually liberate Waluhya umetoka ODM. Sasa hii kura ya Waluhya juu yuko nayo hivi. Kama ni Maraga, make sure watu wote wamepigia ha pap. Unaona?
Asigawanyi hizi kura.
Hii mambo kwa Kenya tumeumia ya kutosha. Anacheza hivi. Next, is it 2026 next year? Hakuna CDF. Hakuna.
Watu wataumia.
Hakuna CDF.
Lakini unajua CDF imesaidia wangapi?
Court ilirule CDF ni unconstitutional na itakuwa implemented.
Baki unajua CDF inasaidia watoto wangapi?
Inasaidia.
Hata kama ni 5,000, 10,000.
Wanasema hiyo pesa ikuwe channeled wapi? Shule.
Ai, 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 hiyo ni noma.
Hakuna CDF like 2026 hakuna hiyo kitu.
Bagi utaona watoto wengi wakirudi wakiwa home. Hiyo kitu inasaidianga. Na sasa hata ma MP watashindwa kufanya kazi.
Problem ni hivi. Hata kazi ya MP ni laws. Problem ni hivi. Hata ikikuwa hii pesa ya CDF, MP sijui ni 300 and what. Maybe inaweza total up to hata maybe billions, eh? Maybe 2 billion. Hiyo pesa hata ikikuwa channel kwa education, utapata tu bado Ruto anakata hii pesa. Atakata. Badala sasa ma MP sasa wananyimwa ipelekwe huku yote mzima mzima, haitafika mzima mzima. Watakata.
Si basi acha ibaki tu hivyo.
The better.
Baki tu hivyo.
Kama itakatwa mzima mzima na iende kwa education mzima mzima, education ikwe free, the better. Lakini sitolewe huku ipelekwe kwa education.
Ndio worse sasa.
Sasa ni ibidi tena education bado ni expensive. Hapana. What they were saying that hii pesa ikitolewa kwa ma MP irudishwe ipelekwe kwa education, then shule zinafaa zikuwe free.
Which itakuwa uongo.
Na ikikuwa ukweli, iko nzuri. Iko poa. Maana school fees sasa imekuwa noma mzee.
Lakini gava gani? Bagi ni gava gani wanaweza fanya hivi skuli kawa free?
Hii tena wameenda wamepewa deni hii juzi wamepewa deni.
Hii itaweza. Mimi ningeona afadhali hiyo basari ingebaki tu hivyo hivyo tu.
Hiyo
Hata kama MP wanakula, lakini kidogo tunaona baadhi wanafanya
hata history.
Than iende huko na hakuna kitu isifanyike sasa. Ndio iwe worse sasa.
Proper procedures zinafaa zifuatwe. Na nini fiti.
Tunafuate.
Yaani unajua ubaya, country ya Mwafrika ni ngumu.
Tunasema tu ufuate rule and order.
Mwafrika mambo yake ni ngumu. Capitation yenyewe inachelewa. Capitation inachelewa huku. Naye walimu sasa wanaongeza hii kitu yao inaitwaje? Hawaitangi tuition, kuna jina hapa. Mbona nasahau manze. Remedial. Sasa si tuition, sasa ni remedial. These levies are unconstitutional. Hizi levies ni mbaya.
Sasa watakula wapi? Hapo ndo wanakulia.
Sasa wanakulia hapo na wako na mshahara.
Mshahara ndio huo unachelewa. Pesa ndio hizo hazitoki on time. Watu wanataka kulipa manyumba, pia nao kuna watoto wanafundisha. So wanajaribu kuangalia kila njia aweze kupia kusurvive.
Remedial, mimi nakwambia
Mi hata si sana sana siwalaumu. Cause kama gava ingekuwa inawalipa fiti, vitu kama hizo zingekuwa.
brother, mshahara ya mwalimu haichelewi.
Nasikia bagi inachelewa.
Ile kitu inachelewa ni hii capitation. Jana kulikuwa na mjadala kwa TV about hii pesa sana, hizi ma extra levies za shule. Kulikuwa na mjadala moto sana. So kuna jamaa alikuwa anasema hao walimu wasisingizie capitation. Manake capitation ikichelewa, mchukue extra money kwa wazazi. Ile siku capitation inakuja, hiyo pesa mlichukua kwa wazazi mnarudishaga.
Arudishange. Yo wazazi bwana wanaumia bwana.
Ni noma.
Wanaumia.
Kwanza kwetu na watoto wawili secondary. Remedial.
Na yeye kosa uone. Kosa uone.
Hiyo kwanza tunaendanga tu hivi shule, ukiingia tu kwanza ni remedial. Watu angalie school fees. Umelipa. Juu hao ndio sasa wanataka kutafuna hizo pesa. Vitu zinafaa zichange hii Kenya.
Na vitu zinataka kuchange kwa wapi? Kuanzia huko juu.
Kuanzia juu.
To change.
Kuanzia juu.
Hiyo system yote itaingiliana tu fiti polepole kwa utaratibu.
Actually, yeah, you are right. Kuanzia juu.
Kuanzia juu.
Ukiweka mtu msafi huko juu, mtu anafuata sheria.
Utaona automatic naingia.
Hiyo usafi itaosha paka huku chini.
Mpaka chini kabisa.
Lakini mtu mchafu akikuwa huko juu,
So unaona mtu mchafu akiwa huko juu, huku kote kunaharibika. Kote inakuja kiharibu tu, inakuja kuharibu tu mpaka huko chini kumeharibika.
uchafu. Uchafu.
Kila mahali sasa ukiingia, we si ulete kitu nikufanyie. Kitu kidogo nikufanyie. Kila mahali ukiingia sasa hivi lete kitu.
Government, hii kitu najua, hii najua, lakini kuna mtu pia anajua lazima anataka kitu.
Lete.
Yaani huwezi saidia tu mtu hivyo.
Tulikuwa tumetoka hiyo wakati wa Kibaki, tukaingia wakati wa nanio unye, tulikuwa tumetoka toka kiasi.
By the
Sasa hii imerudi tena vizuri sana na pressure.
Sasa imerudi. Sasa imerudi. Sasa imerudi.
Hakuna sasa mahali utaingia hata kazi sasa ukitaka government.
Niliona clip ingine ya kuna jamaa anajuana huko kwa inspection, huko kwa YouTube. Manze matatu imeisha. Walienda tu akabuy tu kima 3 kinisa huko kwa junkyard. Kima 3 kimeisha, kimeisha mpaka kinatembea kama mguu ziko hivi.
Mkongojo.
Mkongojo na kina madirisha, yani kinaenda tu. Ikapelekwa inspection. O jamaa akarudi akaambia majamaa tupake tu rangi. Tupake rangi, tuweke tu windscreen itapita. O jamaa anataka sijui tao 10. Ma 3 ilipita. Unroadworthy.
Sasa ni government bagi. Kata nikufanyie.
Yaani ma 3 natumia paka sijui ni engineer tuktuk. Na tile za bike, lakini ikapita inspection.
Kata nikufanyie. Sasa
It is saddening, but Kenya washachanuka.
Ni time tu tunangoja ifike.
Tunangoja tu 2020, after 2027 we'll have a new Kenya. We'll have a new Kenya. Wale wagondi wote tutaweka tu kwa basket moja,
Ende home.
waende home na tena prison. Toa hii pesa ama uingie prison. Toa hii pesa ama uingie prison. Juu tunataka tuweke mtu president anafuata sheria. Si president wa kufavor mtu. Si ati Konli ameingia sasa hii ni president, sasa ananichukua na nigewera.
Ya urafiki. Sababu mimi ni rafiki yako.
Hapana.
So kibwagizo cha mwisho before we close this chapter.
Kibwagizo ni Gaitho achofala. BBC ishatufanyia investigative.